Yes, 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 yes. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Nakuja tena na neno ndogo hapa kwenye jioni, kwa jioni ya leo ambalo linatoka kwa Methali sura yake ya 8 versi ya kwanza na shuka taratibu. Je, hekima ili ufahamu hatoi sauti yake juu ya mahali palipoinuka karibu na njia? Penye njia pana ndipo wasimamapo, karibu na malango, mahali pa kuingililia mjini, mahali pa kuingililia malango anapiga kelele. Enyi watu, nawaita ninyi, na sauti yangu ni kwa wanadamu. Enyi wajinga, fahamuni werevu, nanyi wapumbavu, mpate moyo wa kufahamu. Sikieni, maana nitasema yaliyo mazuri, na kufumbua midomo yangu kutakuwa maadili. Maana kinywa changu kitasema kweli tupu, na uovu ni chukizo midomoni mwangu. Maneno yote ya kinywa changu yana haki, hapana hata neno lililopotoka au ukaidi. Yote humwelea yule afahamuye, yote huelekea mbele yao waliopata maarifa. Pokea mafundisho yangu, wala si fedha, maana maarifa kuliko dhahabu safi. Pokea mafundisho yangu wala si fedha, na maarifa kuliko dhahabu safi. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, jina la Bwana libarikiwe. So maandiko yamesema mambo mengi hapa, nimesoma kwa urefu kidogo, versi yake ya kwanza hadi 10 pale ndipo niliposoma mimi. So nataka kusema nini? Hekima inaita, busara anapiga kelele, maarifa yanaita. Hekima, hekima inaita, hekima inaita, hekima inaita. Kwenye pointi hii nakuja kukwambia kwamba nipe heshima yangu. Nipe heshima yangu, mimi ni mtu wa muhimu kwako. Lakini heshima inalindwa na heshima. Pale Yesu aliposema nitamfanyizia mwanadamu kuwa msaidizi kwake na watakuwa mwili mmoja, ni sawasawa unaniambia mimi ni kuheshimu na wewe uniheshimu ili tuwe pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumaanisha nini? Napenda kumaanisha kwamba heshima inalindwa na heshima, heshima inatengenezwa na heshima. Ukitaka kwamba mimi ni kuheshimu, jiheshimu kwanza peke yako, ndipo uje kuniambia na mimi nijiheshimu. Ni kama najilaumu peke yangu katika maneno haya, lakini nakwambia kwamba niheshimu. Lakini nakwambia tena kwamba ujiheshimie ndipo nijiheshimu. Ujiheshimie ndipo uje kuniheshimu na mimi. Ina maana kwamba nijiheshimu kwanza mimi ndipo nikuheshimie na wewe pia. Kwa sababu heshima inalindwa na heshima. Heshima inalindwa na heshima. Elimu inalindwa na elimu. Busara bunatengenezwa na busara. Maarifa yanalindwa na maarifa. Lakini watu wengi wanashindwa sana hilo jambo. Asilimia 9.9 kuongeza 9 watu wamefeli hapo kweli. Sijui sababu ni nini. Ni kwa sababu hatujui umuhimu wa yule unayeishi naye. Hatujui thamani ya yule mtu unayeishi naye. Baada ya siku yule mtu anapokuacha ndipo unaanza kujilaumu, fulani angekuwa hapa, fulani angelifanya hili jambo, fulani kumbe alikuwa ni mtu wa muhimu. Usione mwenzako wa muhimu baada ya kuvurugana. Ona umuhimu kabla yeye hajatoka. Ona umuhimu wake tu. Siku zote hazikuwagi sawasawa. Every day is not Sunday.
Every day is not Sunday. One mistake cannot make every day, cannot make, cannot. Nataka kusema nini? Kosa moja haiwezi karibu mwezi mzima, siku zote za mwaka mzima. Kosa moja haiwezi karibu undugu. Kosa moja haiwezi karibu thamani yako kwangu. Mimi ni mwanadamu, lazima nitakosea tu.